Hivi mapenzi ni kitu gani? Nimewaza mpaka nimechoka. Vile dogi mimi najuta, warembo wengi wananikondesha. Haya ni maneno ya mwanamuziki MB Dogg kutoka Tanzania akijiuliza mapenzi ni kitu gani. Swali hili limekuwa likizunguka vichwani mwa watu wengi sana, hasa pale wanapokuwa katika maumivu makubwa ya moyo yanayotokana na mapenzi. Mapenzi hayajaanza juzi wala jana, yalikuwepo kitambo sana tangu bustani ya Eden, na kwa miaka mingi sana vitabu, simulizi, nyimbo na hadithi zimekuwa zikigusa zaidi kwenye mada ya mapenzi kuliko mada nyingine yoyote. Hadithi za Ugiriki ya zamani zimekuwa na vitu vingi vya kushangaza, huku vingine vikionekana kuwa ni vya kufikirika tu. Ndio maana ikaitwa Greek mythology. Hadithi hizi zina visa vingi sana vya mapenzi mpaka kuhusianisha mapenzi kati ya binadamu pamoja na miungu. Na kuna mashujaa wengi tu ambao walizaliwa kutokana na miungu kuingiliana na mwanadamu. Hivyo leo nimekuandalia moja ya kisa cha mapenzi kutoka Greek mythology. Lakini kabla hatujaendelea, ningeomba uwe mpenzi wetu. Usinielewe vibaya, na maanisha uwe mpenzi wa Bongo Fasta kwa kusubscribe kisha kubonyeza alama ya kengele ili upate video pale tunapoweka. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Adonis alikuwa ni kijana mwindaji aliyesifika sana kwa kuwa na sura nzuri wakati huo. Ilidaiwa kuwa hakukuwa na mwanaume mwingine mwenye sura nzuri kumzidi Adonis, kiasi kwamba alikuwa akifananishwa kwa uzuri na miungu wa wakati huo. Wanawake wengi walikuwa wakivutiwa na kijana huyu aliyekuwa akitafuta vitoweo katika misitu mara kwa mara. Siku moja mungu wa uzuri na mapenzi aitwaye Aphrodite alikuwa akicheza na mtoto wake Eros au Cupid kama wengine wanavyopenda kumwita. Sasa huyu Eros alikuwa na mishale yake ambayo akimchoma mtu au mungu lazima ataanguka penzini. Baada ya Aphrodite, mungu wa mapenzi na uzuri, kumuona Adonis, alivutiwa sana na kijana huyu, lakini haikuwa kimapenzi. Wakati akicheza na mtoto wake aitwaye Eros ambaye ana mishale inayoweza kumfanya mtu yoyote au mungu azame penzini, bahati mbaya mtoto huyo akamchoma mama yake, na papo hapo Aphrodite akaanza kumpenda Adonis. Aphrodite hakuweza kujizuia, kwani mshale aliochomwa na mwanaye Eros una nguvu za kumfanya mtu yoyote azame penzini. Hivyo Aphrodite naye akataka kujaribu bahati yake kwa kijana huyu mwenye uzuri wa ajabu. Baada ya kumvizia mara kwa mara akiwa mawindoni, Aphrodite akamfata Adonis na kuanza kuongea naye akitamani kupata ukaribu naye zaidi na ikiwezekana wawe wapenzi. Aphrodite akaanza kumhoji na kushangaa kwa nini mungu huyu mwenye sura nzuri hajawahi kumwona katika tafrija za miungu zinazofanyikaga katika mlima wa Olympus, hekaluni kwa mfalme wa miungu yote aitwaye Zeus. Adonis akiwa katika mshangao mkubwa akamjibu Aphrodite kuwa yeye si mungu bali ni mwindaji tu wa kawaida. Aphrodite akashangaa na kujiuliza inawezekana vipi binadamu wa kawaida akawa na uzuri wa kiasi hiki. Aphrodite naye alikuwa na sura nzuri sana kiasi kwamba Adonis alimfahamu tu kuwa huyu atakuwa mungu wa uzuri na mapenzi, kwani alikuwa mzuri sana kuliko wanawake wote ambao Adonis aliwahi kuwaona katika maisha yake. Wakati wakiendelea kuongea, Aphrodite alizidi kumsogelea Adonis na baadaye wakawa karibu sana, na mungu huyu wa uzuri na mapenzi akambusu Adonis ambaye hakuweza kujizuia kutokana na uzuri wa Aphrodite. Na kuanzia hapo wakawa wapenzi rasmi, wakiendelea kufurahia penzi lao katika sehemu mbalimbali. Muda wote huo wa penzi zito la Aphrodite, mungu wa mapenzi na uzuri, pamoja na kijana Adonis, kijana mwenye sura nzuri kuliko wote duniani, mtoto wa Aphrodite aitwaye Eros alikuwa akichukia sana, kwani hakupenda kuona mama yake akiwa na kijana huyu aliyesifika kwa uzuri kuliko wote, cheo ambacho awali kilikuwa cha kwake. Hivyo akawa akitafuta njia kulivunja penzi hilo. Ilipofika wakati wa kiangazi, malkia wa kuzimu aitwaye Persephone alikuja duniani kama ilivyokuwa ratiba yake ya kila mwaka. Wakati akipita maeneo ya pori, aliwaona Aphrodite na Adonis wakiwa katika harakati zao za kucheza cheza huku wakiogelea kwa pamoja. Penzi lao lilionekana wazi kabisa kiasi cha kumfanya malkia wa kuzimu Persephone awaonee wivu. Wakati Persephone akiendelea kuwashangaa, Eros alikuwa eneo hilo akiusoma mchezo. Ndipo alipopata wazo.
Na wazo lake hili alijua tu lazima lingepelekea kuvunjika kwa penzi la mama yake na kijana Adonis. Eros aliamua kutumia nguvu ya mshale wake, hivyo akavuta upinde na kuachia moja kwa moja kuelekea kwa Persephone, malkia wa kuzimu, aliyekuwa anawashangaa wapendanao Aphrodite na Adonis. Kama ilivyo kawaida ya mshale huo, Persephone naye akaanguka penzini mwa kijana Adonis. Eros alijua kuwa kutokana na nguvu walizonazo wanawake hawa, lazima penzi lingevunjika, kwani kila mmoja angetaka awe na kijana huyo. Persephone akaanza kumpenda sana Adonis kiasi kwamba akawa akiwachungulia kila siku wakila raha za mapenzi yao, na akajiapiza kuwa ipo siku kijana huyo atakuwa mikononi mwake, kwani alijua tu binadamu yoyote lazima afe, hivyo akifa yeye ndiye atakayempokea kuzimu na atafaidi penzi la kijana huyo, licha ya kwamba ana mume wake ambaye ni Hades, mfalme wa kuzimu. Aphrodite, muungu wa uzuri na mapenzi, hakuwa tayari kumpoteza kijana huyo, kwani alimpenda sana. Alijua kuwa kijana huyo kazi yake ni uwindaji, hivyo akamweleza kuwa aendelee kuwinda, lakini ajihadhari asiwinde wanyama wakali wa porini, kwani wanaweza kumuua na ikawa mwisho wa penzi lao. Nyuma pazia kulikuwa na muungu wa vita aitwaye Ares, ambaye alikuwa akimpenda sana Aphrodite, muungu wa mapenzi na uzuri. Lakini kutokana na uwepo wa mpinzani wake mpya ambaye anapendwa sana na Aphrodite, bwana Ares hakuwa akipata nafasi yoyote, jambo lililomfanya amchukie sana kijana Adonis. Siku moja wakati Adonis akiwinda, alikutana na nguruwe pori mkubwa sana, hivyo akaanza kumwinda ili ajipatie kitoweo. Lakini kwa bahati mbaya, Ares muungu wa vita alikuwa tayari kutumia nafasi hiyo kumwadhibu kijana Adonis. Hivyo akamjaza nguvu za kupambana mnyama huyo kiasi kwamba Adonis asingeweza kumuua tena. Kutokana na hilo, nguruwe pori huyu badala ya kukimbia, alianza kupambana na Adonis na kisha akamuumiza vibaya sana kijana huyo handsome. Aphrodite akapata hisia kuwa Adonis alikuwa kwenye hatari, hivyo akawahi kwenda kumwokoa, lakini wakati alipofika, Adonis alikuwa katika wakati wa mwisho wa maisha yake. Ilikuwa ni huzuni kubwa sana kwa Aphrodite, hakuna aliyeweza kumtuliza asilie. Hivyo baada ya kufa, Adonis akazikwa sehemu nzuri na Aphrodite, na pale alipozikwa yakamea maua mazuri sana ambayo nayo waliyaita Adonis. Kama wanavyosema, kufa kufaana. Wakati Aphrodite muungu wa mapenzi na uzuri akilia kwa uchungu, Persephone malkia wa kuzimu, kwake ilikuwa ni sherehe, kwani alikuwa tayari kumpokea kijana mzuri kutoka ulimwengu walio hai. Na kama alivyojiapiza kuwa lazima atampata, na ndivyo ilivyokuwa. Wakati ulikuwa umewadia na Adonis alikuwa kesha fariki, hivyo moja kwa moja alikuwa akielekea katika ulimwengu wa wafu kuzimu. Wakati Adonis akifika kuzimu, alishangaa sana kuona mapokezi makubwa aliyokuwa akipokelewa nayo. Kiukweli hakuwa akijua kwa nini mapokezi hayo yalikuwa hivyo, kwani hata wakati wa uhai wake hakuwahi kusikia kuwa mtu akifa hupokelewa kwa namna hiyo. Hakujua kuwa mapokezi hayo yalikuwa ni kwa sababu ya penzi zito la Persephone, malkia wa kuzimu, juu yake. Hakujua ni jinsi gani anapendwa na malkia huyu. Baada ya kufika, mlinzi mwaminifu wa malkia wa kuzimu alimpenyeza Adonis katika moja ya chumba cha siri katika hekalu la Hades, muungu wa kuzimu, na kumficha huko. Wakati Hades amelala, Persephone alinyata na kwenda katika chumba alichofichwa kijana Adonis, huku akiwa na hamu ya kumwona, na baada ya kufika huko walifurahia usiku wao pamoja. Hii ikawa tabia endelevu kati yao, na Persephone alifanya kwa uangalifu mkubwa sana ili Hades, mfalme wa kuzimu, asijue, kwani ingekuwa hatari zaidi. Muda wote huo Aphrodite, mungu wa mapenzi na uzuri aliyeko duniani, alikuwa akiugulia maumivu ya kumpoteza mpenzi wake aliyempenda sana. Baada ya kulia kwa muda mrefu, uvumilivu ukamshinda na akaamua kufunga safari hadi kuzimu ili akamchukua mpenzi wake. Baada ya kufika huko, Aphrodite alianza kuleta vitisho mbele ya Hades, mfalme wa kuzimu, na mkewe Persephone, malkia wa kuzimu. Na vitisho vyote hivyo, hoja kuu ilikuwa ni kumpata Adonis ili arudi naye duniani wakaendelee kula raha. Lakini Hades na mkewe hawakupenda jinsi Aphrodite alivyowavamia na kuwaamrisha katika milki yao. Hades, mfalme wa kuzimu, na mkewe Persephone wakamkatalia Aphrodite kuondoka na Adonis na wakamwahidi kuwa hawataweza kumpa tena, kwani ameenda bila heshima katika ufalme wao wa kuzimu.
Aphrodite kwa hasira kubwa akawaahidi kuwa endapo hawatompa Adonis aondoke naye, basi atasababisha dunia nzima kusiwe na mapenzi tena, kwani yeye ndiye muungu wa mapenzi pamoja na uzuri. Licha ya maneno hayo, Hades na Persephone hawakumpa Adonis aondoke naye, hivyo Aphrodite akaondoka na kurudi duniani. Baada ya kufika duniani, Aphrodite akaondoa mapenzi yote duniani, hivyo hakukuwa na mtu anayempenda mwenzie, mpaka mfalme wa miungu yote aitwaye Zeus alianza kuingia kwenye migogoro na mkewe aitwaye Hera, kwani hakukuwa na mapenzi bali ugomvi na marumbano. Habari zikamfikia Zeus na akajua kuwa mapenzi yaliondoka duniani kutokana na kuwa Aphrodite, muungu wa mapenzi na uzuri, alikasirika. Hivyo Zeus ikabidi aitishe kikao cha miungu hao na waongee kuhusu jambo hilo. Baada ya kukutana, Zeus akamshauri Hades na mkewe Persephone wamwachie kijana Adonis ili aweze kuungana na mpenzi wake Aphrodite ili hali ya upendo irudi tena duniani. Lakini wakawa wagumu kukubali, kwani Hades alidai kuwa huyo ni kijakazi anayependwa sana na Persephone mkewe, hivyo hawawezi kumwacha aondoke. Hades hakujua kuwa kijana huyo anapendwa na mkewe, lakini si kama kijakazi bali kimapenzi. Laiti angejua, basi angemfukuza haraka kijana huyo arudi duniani. Baada ya muda, Zeus akapendekeza kuwa Adonis awe anakaa duniani wakati wa kiangazi akiwa na Aphrodite, na awe anatumia muda uliobaki akiwa kuzimu akimtumikia Persephone, mke wa Hades. Licha ya njia hii ya mwisho kutolewa, Hades mfalme wa kuzimu akataka kukataa, lakini akadai kuwa mtumwa huyo ni wa mkewe Persephone, hivyo yeye hawezi kutoa jibu na jibu hilo litolewe na mkewe. Alisema hayo akijua kuwa mkewe atakataa, lakini alishangaa sana baada ya mkewe kukubaliana na mpango huo. Jambo ambalo Hades hakujua ni kuwa mkewe Persephone alikubali kijana huyo awepo duniani kila mwaka wakati wa kiangazi, kwa sababu yeye mwenyewe huwepo duniani kila mwaka wakati wa kiangazi, hivyo atapata nafasi nzuri ya kumwona kijana huyo mwaka mzima. Baada ya hapo, Adonis akawa akitumia nusu ya mwaka kuzimu akiwa na Persephone na nusu ya mwaka duniani akiwa na Aphrodite, mtu aliyependana sana. Mimi naitwa Justin Shedi. Tafadhali usisite kutoa maoni yako kwenye sehemu ya comment, na wale ambao walikumbuka sana stori za Kigiriki, basi moto unaanza tena. Tukutane tena kwenye video nyingine.